Usimamizi wa choo cha umma ambacho kinazalisha ushuru kwa serikali ya kaunti na inayotumika na wachuuzi katika soko lilioko mjini Naivasha unaendelea kung'ang'aniwa na wasimamizi ambao umekuwa ukizunguka baina ya makundi mawili.
That one ero okorwo nĩ ekwenda gũkoragwo.
Mwakilishi wadi wa eneo la viwandani Mwangi Muraya, ambaye aliongoza moja kati ya vikundi hivyo ambacho kinasema ni zamu yake kusimamia choo hicho, amesema kuwa kikundi anachokiongoza kina stakabadhi zote muhimu, akiongeza kwamba kuna baadhi ya wahudumu wa matatu katika eneo hilo ambao wanakimezea mate usimamizi wa choo hicho.
Huyu patron wao anaitwa wa Mathanduku wa Mugai alikuja akaenda akabadilisha kwa account kwa chairman akaweka mtu mwingine. Nini barua yenye ilikuwa imepewa ilikuwa inaitwa gold, na mwenye sasa alikuwa anadai ako nayo inaitwa gold. So akawa short change hawa vijana, akaweka msichana yake na msichana mwingine wa rafiki yake akawaweka hapo ndani. Sasa na ile account wakabadilisha, pesa ikakuwa inaenda kwa hii account ya hawa wanne. Sasa vijana wakaghadhabika na wakakuja wakafunga choo. Mimi kukuja kuingilia ndio nikakuta tena kuna barua ingine.
Lakini kiongozi wa kundi hicho kingine Andrew Opio alimkashifu mwakilishi wadi huyo kwa madai ya kutumia nafasi yake katika bunge la kaunti kuwakandamiza. Pia akipuuzilia madai ya kwamba wanaungana mkono na wahudumu wa matatu katika usimamizi wa choo hicho, akiongeza kwamba kikundi hicho kina mkataba wa miaka 3 kusimamia choo hicho kutoka kwa serikali ya kaunti.
This business were given by the county government fairly. But now kuna watu wamejitokeza kukuja hapa kusema ya kwamba we were given illegally. We have got all the documents. Wakatusumbua tukaenda kotini. We have got a court order restricting anyone from coming here. Status quo to remain. Status quo ni nini? Sisi wenye tulipewa choo ndio tunabaki na choo bado tuirun. Umesikia? Mpaka kesi ishe, tukipatikana tuko illegally here ni sawa, tutatoka sisi. Hatusumbui. Lakini the area MCA mwenye pia hatuna shida na yeye. Ni kijana mwenzetu na hatuna shida na yeye. Anakuja na watu wengine kuleta shida ya kwamba hii choo tumepewa illegally. Group tuko almost 15 people who benefit from this project. Umesikia? I'm the chairperson. Okay? Huyu ni treasurer, huyu ni secretary. Okay? Lakini imekuwa ya kwamba now a certain group is being brought. But the area MCA need to be very, very clean on this.
Kauli hiyo iliungwa mkono na mweka hazina wa kikundi hicho Rahab Wanja, ambaye alisema watatii amri ya mahakama baada ya swala hilo kusikizwa na kutathminiwa. Wakati huo huo akiwasuta wanaozozana, akiongeza kwamba hawana stakabadhi halali kama inavyodaiwa.
Wanasema ati choo iliallocatiwa gold, sio gold. Ours is gold. We went even to the county government, we asked for the documents. We were like, as we have our documents, we presented our documents, even the court order, and we told them, as per goal, through the chairman, Nixon, present your documents. Nothing was presented. But we were being forced out of something we were given by the sub-county administrator, by then was Mr. Wamai, to run for 3 years.
Mwenyekiti wa sako ya matatu eneo la Naivasha Stephen Mungai akitoa sauti yake kuhusiana na madai ya kwamba wanamezea mate usimamizi wa choo hicho cha umma, alisema kuwa hawaungi mkono kundi lolote katika mzozo huo.
Mimi naomba serikali sasa itusaidie, sababu hata nikiulizia zaidi kuhusu hiyo choo, mimi nasikia wako na court order ambayo inafaa kupewa heshima. Tafadhali mimi naomba serikali ingie kati ya haya maneno, wa verify court order kama ni safi, na kama ni ya ukora wapelekwe hata kotini, kama sio ukora wenye ambayo wameintervene na hayo maneno wachukuliwe.
Samson Jura, Mwanga wa Ebru.